Ahadi hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martine Shigela wakati wa ufafanuzi wa programu ya Mwalimu Special iliyofanyika Julai 14 mwaka 2025 mjini Geita, programu ambayo inaratibiwa na Benki ya NMB.
Na dhamira ya serikali ni kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua kwa kuwapa elimu. Kuwapa elimu, wananchi wanaondokana na umaskini, kwa sababu watajua fursa ambazo zinawazunguka, zinaondokana na ujinga, zinaondokana na maradhi. Ndio maana key point kwenye mapambano ya maadui zetu watatu ambao tuwa declare baada ya uhuru, elimu inakuwa ndio center kila kitu.
Walimu zaidi ya 300 kutoka wilayani Geita wameungana kushiriki programu hiyo inayolenga kuwajengea uwezo, kuboresha afya, kuwawezesha kiuchumi na kuwaandaa kwa maisha bora kazini na baada ya kustaafu. Meneja wa NMB kanda ya Ziwa Faraja Mngingo amesema lengo kuu ni kuwatambua walimu kama nguzo ya maendeleo ya taifa kwa kuwapa elimu ya kifedha, mikopo nafuu ya makazi na kuwahamasisha kutumia fursa mbalimbali za benki hiyo.
Zipo huduma bora na rafiki ambazo tunaamini ni vyema kutumia jukwaa hili kuwaeleza walimu ili wao wakawe wanufaika wakubwa wa huduma, lakini pia wakawe mabalozi wazuri kwa wengine. Huduma hizi ni pamoja na akaunti maalum ya vikundi ambayo sasa tumeiboresha. Akaunti hii sasa inawezesha wanakikundi kuifungua wao wenyewe, lakini pia ni akaunti yenye uwazi mkubwa sana, kwani wanakikundi wote wanaweza kuona na kufuatilia mwenendo wa fedha za kikundi chao.
Walimu waliopata fursa hiyo wamesema elimu walioipata itawasaidia kupanga maisha yao kwa ufanisi zaidi, huku wakifurahishwa na namna ambavyo benki ya NMB inawaunga mkono kwa vitendo.
Benki za Uswahilini zilikuwa zinaumiza, kwanza zinawafanya watu wasio aware na kazi. Walikuwa watu wanakimbia kila wakati wanafuatwa mashuleni, lakini NMB haina utaratibu wa kuwafuata walimu mashuleni. Kwa hiyo wale ambao wanakopesha wanapoona wateja wao wapeleki fedha wanawafuata mashuleni. Kwa hiyo inawajengea ule uoga kutenda kazi.
Ambapo wanatusaidia masuala ya mikopo upande wa walimu, vipi wameboresha, masuala ya salary advance, masuala ya akaunti za watoto, kuwekeza. Kama mwalimu unaweza ukawa unawekeza kidogo kidogo kupitia kwenye mshahara wako, unaweka kiwango ambacho unahitaji kukatwa.
Mimi ni Ashura Ramadhani, Jioni Ripoti.